AdEMNEA ni Adaptive Environmental Monitoring Networks for East Africa. Ni mradi ambao unafadhiliwa na serikali na watu wa Norway kupitia programu yao inaitwa NORAD. Mradi huu ni mradi wa miaka 5 na ni mradi wa kiutafiti. Na washiriki wa huu mradi ni Chuo Kikuu cha Norway kinaitwa NTNU na Chuo Kikuu cha Makerere, Makerere University, na Chuo Kikuu cha Juba kilichoko South Sudan. Mradi huu ulianza mwaka juzi na sasa hivi tuko katikati ya mradi, na malengo yake makubwa ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kutengeneza mtandao ambao utakuwa unakusanya takwimu na data mbalimbali ambazo hizo data baadaye tunaenda kuzichakata kwa ajili ya kufanya maamuzi mbalimbali. Kwa mfano, hizo data tunazozikusanya tunaweza tukatumia mifumo kama ya akili bandia kwa ajili ya kuweza kuchakata na kujua kwamba ni namna gani tunaweza tukasaidia watu mbalimbali. Mfano, tunakusanya data ambazo zinatoka kwenye kwa wadudu. Kwa wadudu, kwa mfano wakulima wa maembe wanapata changamoto ya wadudu waharibifu wa maembe. Kwa hiyo tunakusanya data za wadudu waharibifu, tunazichakata na hivyo tunaweza tukawashauri wakulima namna gani bora ya kukabiliana na changamoto za wadudu wanaoharibu maembe. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri. Lakini kupitia kwenye huu mradi tunatengeneza pia vifaa kwa mfano vitakavyosaidia kuzuia uharibifu wa maembe. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunafanya kupitia kwenye huu mradi. Mradi huu pia umefadhili wanafunzi wanaosoma PhD na wanafunzi wanaosoma masters na katika nchi zote tatu. Kwa Tanzania sisi DIT tunashiriki kwenye huu mradi na tumefadhili staff watatu ambao wanasoma PhD na mmoja anasoma masters. Na pia tumeshiriki katika kufanya shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wakulima. Kwa mfano wakulima wa maembe tumeshirikiana nao, tumetoa elimu ya namna ya kutunza, kuvuna na kuchakata mazao ya maembe.
We are here to look at the achievement of the year 2023 and to plan for the year 2024. This project is running up to the end of 2025. And we work with a number of PhD, master and master students. So what is this project about? This project is about monitoring the environment in relation to protecting bees and fighting or destroying fruit flies. This is very important to the farmers, especially the fruit farmers, the mango fruit farmers especially, because fruit flies are one of the biggest pests in mango fruits, and they destroy the fruits when they are close to harvest. So in this project, we are designing automated technologies through which the fruit flies can be trapped and stopped from destroying the mangoes. But also we are designing technologies through which we can protect pollinators, especially bees.
Mradi umenipatia fursa kubwa, mojawapo hiyo ya kupata master's degree, lakini pia kunihusisha kwenye shughuli za research. Kubwa kabisa kujihusisha kwenye shughuli za research. Imenipatia nafasi kubwa sana pamoja na wanafunzi wenzangu wengine kuniwezesha katika kutimiza azma ya mradi kufahamu vitu vingi, hususani mambo ya networks ambazo tunazihitaji hasa kwenye mashamba makubwa haya ambayo tunayashughulikia, yani fruit farms almaarufu kama mango fruit farms. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mengi mpaka sasa na mengine tunaendelea kujifunza.